Lakini si nimeshakufukuza. Kinachokurudisha humu ndani ni nini?
Jirani samahani, nimekutana na dada wa kazi hapo, amebeba mabegi huku akiwa analia. Sijajua kuna shida gani jirani?
Unauliza hivyo we kama nani? We ni mjumbe? We ni askari? Mbona unapenda kufuatilia vitu vya watu wewe? Ha? Hivi we ni mwanaume kweli wewe? Mwanaume umekaa kufuatilia mambo ya watu, huyu analia, huyu anacheka, amefanya nini? We ni mwanaume kweli wewe? Mbona una mambo ya ajabu wewe? Mpuuzi mkubwa wewe. Eti oh jirani si nini na nini? Yaani ndo kashaondoka. Njoo wewe ufanye kazi za humu ndani. Njoo ufue boxer za mume wangu. Si ndo unachokitaka? Au unataka nini? Kama ni demu wako si ungemfuata? Mbona kinakuuma sana? Mwangalie ulivyokaa ajabu. Mpumbavu mkubwa wewe, muone. Alafu sasa nakwambia hivi, nisikilize kwa umakini na vikuingie. Ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako. Na ukiendelea kufuatilia mambo ya humu ndani, utapewa mimba kama mimi. Binadamu hawathamini kabisa. Yaani kijitu unakilisha, unakivisha, lakini bado kinaleta dharau. Ingekuwa sio mimi angejua mjini huyu. Hata magorofa angeyaona. Upuuzi mtupu.
Mke wangu, vipi? Kuna nini? Mbona sikia kelele?
Si huyu mfanyakazi analeta dharau. Eti ananifokea mimi.
Fanya kazi. Fanya kazi gani?
Kaondoka.
Kaondoka? Nani kwani?
Kaondoka kwao. Tena bora angeondoka kistaarabu. Ananitukana mimi.
Bro, tuanze tuwe kazini.
Sawa, hamna shida.
Kazi ipi? Hakuna mtu anayetoka humu ndani leo. Mchanganye. Leo tutashinda wote humu humu ndani. Unaletea utani mimi.
Gani unafanya haya? Hivi huoni kama tunachelewa kazini?
Hivi wewe na mdogo wako mbona hamna huruma? Mnawezaje kuniacha humu ndani peke yangu na hii hali, wakati mnajua limfanyakazi nishalifukuzia mbali huko?
Mke wangu, kama unaumwa twende hospitali. Na kila siku nakwambia ukiumwa twende hospitali, wewe ndio unakataa.
Mtoto anataka kushinda na wewe hapa nyumbani leo.
Mke wangu, huyo mtoto hata hajajifungua, hajazaliwa bado, ameanza kuongea, si ndio?
Mi ndo mama yake, akiongea namsikia.
Mke wangu, hebu acha masihara basi. Hebu nipe funguo sisi tuende kazini.
Nimeshasema mtoto anataka kubaki na wewe.
Na hapana, hapana, tutafungua. Kwa nini tusifungue? Tutafungua japo kuchelewa kidogo tafadhali. Unaweza ukawa mvumilivu kidogo kama hutojali. Ya, na mimi nikuhakikishie tu kwamba huduma zetu ni bora na nzuri. Hautajutia. Yes, asante kwa uvumilivu wako. Ndani ya muda mchache tu nitakuwa hapo. Ah, sawa. Hebu nipeni funguo jamani, niende kazini jamani. Mijitu mingine bwana.
Sawa mke wangu. Sasa Tusi alikosea nini mpaka ukamfukuza kazi?
Tena naomba usinikumbushe huyo mpuuzi, maana naona alikuwa anakula mshahara wangu bure tu, kupika hovyo. Akikupikia mchuzi hapo utazani maji ya kusuzia nguo. Tusi tusi, hakuna chochote alichokuwa anakifanya humu ndani, kila sehemu vumbi. Afu tusi tusi. Labda kuwe kuna jambo jingine we na huyo Tusi, so maswala si ya kazi humu ndani.
Sasa sawa, nimekuelewa. Basi naomba funguo ili tuwe ofisini.
Kwa hiyo huyo mteja wenu ni muhimu sana kuliko hiki kiumbe changu.
Mimi sijasema hivyo mke wangu, labda utakuwa umenielewa vibaya.
Sawa, so ushaniona mi kichwa kizito, ndio maana nashindwa kuelewa vizuri.
Mke wangu, sasa mbona unanitafutia kesi jamani? Hata kama ni mimba mke wangu, hii sasa imezidi. Hii too much bwana.
Mama, kiukweli mimi nimechoka. Nimeinua mikono juu. Zaidi ya mambo ambayo anafanya shemeji, nimechoka kiukweli. Yaani mimi nasema hivi, Mungu tu anisamehe. Kama issue ni mimba, kama issue ni ujauzito, bora tu ukatoka sasa. Mama, unaweza ukawa unalaumu mimi kwa sababu hayajui yanayoendelea hapa nyumbani, lakini ungekuwa unayaona wala usingekuwa unalaumu namna hiyo. Hebu fikiria kama mfano kama siku hii ya leo kuna mteja wa muhimu sana anasubiria pale ofisini, lakini kafanya nikafunga mlango, hakuna kutoka, tumekaa ndani tunatazamana tu.
Ipo hivi, nimeona nimpigie simu mama ili aje akusaidie kazi hapa nyumbani, ili sisi tuende kazini tukafanya majukumu yetu.
Kwani nimekwambia namtaka mtu hapa nyumbani mimi? Au unajiamulia mambo?
Sasa kwa nini ulikuwa unalalamika kule sebuleni? Sonia, usinichanganye kichwa changu please.
Ongea unavyoongea vyote, ila leo humu ndani hutoki. Unataka kunipiga? Nipige, nipige basi, nipige. Unachelewa nini? Nipige. Vipi bwana,
Mke wangu, sitaki kuamini kuwa hii mimba ndiyo imekubadilisha tabia yako. Mbona kuwa hivi?
Bro, mbona umebadilisha nguo tena?
Amenikatalia funguo.
Na kazini je? Kwa hiyo umeshindwa kuchukua funguo?
Mdogo wangu, unadhani napenda kuacha kwenda kazini? Napenda.
Aya, unapenda. Unadhani mteja wangu kule inakuwaje? Unajua ametokea wapi? Afu bro, mimi nilichogundua hapo, huyo mkeo hana shida. Wala huo ujauzito sio shida. Shida ni wewe unamuendekeza. Sasa mtu anaamua tu kwamba hakuna kwenda kazini, tunabaki ndani. Huyo si atakuja kuamua kwamba mwaka mzima tusiende kazini na hatutakwenda. Aya, tuseme anaamua kwamba leo hakuna kuingia ndani, tulale nje. Tutalala nje. Sikiza bro, mimi sitaki kusikia kitu chochote kile. Nipeni funguo niende kazini mimi. Ah. Mtu amekata ingia muda mrefu anasubiria tu. Mwambie ndio funguo mimi niende kazini bwana. Ah.
kuna nini? Mbona nasikia kelele nyingi?
Hamna kitu mke wangu, wewe nenda kapumzike tu.
Napumzika vipi na hizi kelele? Wewe unaweza kupumzika sehemu yenye kelele?
Drana alikuwa anahitaji funguo, maana ana mteja wake kule ofisini leo.
Kwa hiyo mteja wake ndo apige kelele nyumba nzima? Hivi mnajua mi nipo kwenye hali gani sasa hivi? Nahitaji utulivu wa hali ya juu.
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Sio, umenielewa? Nenda kamuite sasa hivi aje hapa.
Drana, naomba kuongea na mwanamke wangu, anakuita.
Bro, hivi uko sawa kweli wewe? Mbona unampa kipaumbele sana huyo mwanamke wako? Nakaribia kupoteza dili hivi hivi kwa sababu ya huyo mwanamke wako. Hilo wewe ulione. Unakataa tu niende nikazungumze naye, nikazungumze naye nini?
Najua mdogo wangu.
Siwezi. Huo ni zaidi ya utumwa bro. Siwezi mimi.
Nakuomba mdogo wangu, naomba uende kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtoto wangu. Please.
Nifanye nini? Kama ni kuongea naye, mimi sitaki na siwezi. Siendi kuongea naye mimi.
Dranas, Ukiamua unaweza. Eh? Unajua hawa wanawake ni lazima sometime tuwape kipaumbele. Nielewe tu basi.
Nakusikiliza shemeji.
Unanisikiliza nini? We mbona unadharau kiasi hicho?
Kosa langu nini hapo shemeji?
Si nilisema msiende kazini? Mtoto anahitaji uwepo wenu hapa nyumbani.
Sasa ni haki kweli hiyo?
Haki ipi? Umesahau wema ambao tunakufanyia?
Shemeji, mimi sipendi tukigombana. Naomba unisamehe sana. Nikuahidi tu haitajirudia tena.
Nifuatie maji.
Hilo naloweka msamaha. Siwezi.
Umeona ulivyo na kiburi? Umeona kiburi chako hicho wewe?
Nitakufuatia maji. Wala haina haja kugombana. Shikamoo mama.
Hivi mkeo ana tatizo gani?
Mke wangu hana shida yoyote mama.
Kwa hiyo alioniambia Dranazi ni uongo?
Mama, hapa kwangu kuna amani. Sijajua maneno yametoka wapi.
Huyo mkeo ana shida sana, na sio mara ya kwanza kupata malalamiko juu yake.
Okay, fine. Ngoja nifuatilie mama. Ila hakuna shida yoyote. Kuwa na amani mama. Nini tena mke wangu? Nini?
Muulize mdogo wako.
Dranazi, umefanya nini mke wangu?
Muulize mwenyewe.
Mbona mnanichanganya? Huyu namuuliza asema nikuulize wewe. Wewe unasema nimuulize mke wangu. Nyinyi mbona mpendi amani? Mke wangu, shida nini hasa? Hebu niambie.
Mume wangu, Drana amenikosea sana. Inabidi tuombe msamaha mimi na mwanangu sasa hivi.
Dranazi, hebu muombe msamaha mke wangu. Eh? Ili aishe tu na amani mundani. Kwa nini mnapenda vurugu vurugu mundani? Kwa nini mpende amani? Haya, muombe msamaha.
Afu nyie watu nyie. Mimi siwezi kufanya huo ujinga.
Ram. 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 Basi mke wangu. Basi basi. Basi basi.
Mama, mimi nimechoka. Nimechoka na haya mambo ambayo yanaendelea hapa nyumbani. Nimefikia mwisho. Sasa hivi ninachokiamua Nataka nikusanye nguo zangu, nibebe vitu vyangu niondoke hapa.
Mwanangu, hebu jaribu kuvumilia. Hiyo ni hali ya kawaida kwa mtu mwenye mimba.
Hapana, sio kweli. Huyu amezidi. Huyu amezidi kapitiliza kabisa. Na kama hii hali iko namna hii kwa wanaume wote ambao wanalea ujauzito, basi wanaume walitakiwa wapewe tuzo mama. Huyu amezidi kapitiliza. Wewe unaongea mama kwa sababu yaone yanayoendelea hapa ndani.
Nilikwambia mdogo wako ananidharau sana, anaona mimi na yeye tunalingana. Sasa mimi naona niondoke nikuache wewe na yeye hapa.
Mke wangu, haya yote yanatoka wapi sasa?
Sasa kama haniheshimu mimi nifanyeje?
Basi usijali, mimi nitafanya akuheshimu, na anapaswa kujua kuwa yuko hapa kwa sababu wewe umetaka awepo hapa. Usingetaka asingekuwepo.
Mimi sitaki tena.
Sasa mke wangu, nifanye nini ili aishi? Maana sielewi.
Nenda kamuite tena aje hapa.
Nini?
Kamuite aje hapa sasa hivi.
Ungekuwa unayashuhudia ambayo yanaendelea hapa ndani, mimi nakuhakikishia mama, ungekuwa upande wangu.
Hello? Ehe. Ujue yule mtoto ni mpuuzi sana. Afu nilikuwa naishi naye kwa upendo kabisa.
Wadada wa kazi ndio walivyo, wakianza tu kuzoea jiji kidogo tu wanabadilika.
Yaani wewe acha tu. Ila kinachoniuma ni mshahara wangu. Maana naona kama nilikuwa natoa bure tu.
Kwa hiyo amerudi kijijini?
Hata sijui, kanajua mwenyewe. Maana hapa alitoka amebeba begi lake huyo. Akaondoka.
Achana naye asikupe presha bwana.
Dranas, hivi nikwambie mara ngapi unielewe? Siku ukioa mke wako, haya yote utayashuhudia.
Mimi mambo kama namna hii, mimi hata kuoa yenyewe sitaki. Huyu mke wako amezidi.
Sawa, basi twende tu ukamsikilize. Yaishe ili maisha mengine yaendelee.
Nikaongea naye tena? Nikaongea naye nini? Nini nasema naye?
Sawa, hata kama hutaki kuongea naye ni sawa. Basi twende tu ukamsikilize. Waswahili wanasema funika kombe mwana haramu apite.
Safi. Tena hiyo bora umesema wewe. Ningesema mimi kidogo ingeonekana ni matusi. Kumbe unajua kabisa kwamba umeoa mwanaharamu.
Sawa, twende basi. Fanya hivyo basi.
Mimi nimekuja. Ila kama kuna masuala ya kuombana msamaha tena, sitaki na siko tayari.
Umeona mdogo wako alivyo na kiburi? Umeona alivyo na kiburi?
Dranas, si tumekaa ndani tumekubaliana. Si tumalize tu swala, kwani tupo hivi?
Hatujaongea swala la kuombana msamaha. Mimi swala la kuombana msamaha sitaki na siko tayari. Kwani hawezi akasema kitu kingine tukafanya mpaka kuombana msamaha? Mimi kuomba msamaha sitaki na siwezi.
Aya, mke wangu, muombe kitu kingine chochote atafanya, ila amekataa kuomba msamaha. Hebu omba unachotaka kuomba ili aishe, tuwe na amani humu ndani.
Nataka unitolee hewa chafu.
Ndio nini?
Dranas, nataka ujambe. Mtoto wangu anataka kusikia harufu ya ushuzi wa babake mdogo.
Hizi mimba jamani. Bro, unasikia anachokitaka mkeo?
Dranas, fanya tu tuyamalize haya, si unajamba tu mara moja.
Eh?
Jamba tuyamalize, maisha yaendelee. Shida iko wapi? Tumalize haya mambo jamani.
Afu bro, nyie akili zenu nyie.
Sijui huyo mtoto mtakuja kuzaa atakuwaje. Mambo ya kijingajinga namna hiyo mimi sio mnaniita.
Hivi mke wangu, unajua unazingua sana. Kwa nini hupendi amani ipatikane ili tukae kama zamani? Eh? Kwani hivi mara hivi makelele ndio nini sasa? Kwa nini hupendi amani?
Ni sawa tu, najua mnanidharau kwa sababu mimi ni mwanamke mjamzito, ndio maana yote yanatokea.
Sasa yote yanatokana na nini? Yote yanatoka wapi haya? Kwa nini umalize mambo yaishe? Ha. Shachoka jamani. Mataji jamani, kila muda hili linakuja, hili linatoka, hili linakuja, hili. Hivyo una akili gani wewe? Hmm? Unashindwa kumsikiliza hata kidogo? Hii ni hali ya muda tu, ni hali ya mimba. Alafu kila kitu baadaye kitakaa sawa. Tutarudi kwenye hali yetu ya kawaida. Shida nini? Sikumsikiliza tu.
Kwa hiyo wewe ungeweza kumpatia anachotaka.
Umeanza dharau, si ndio? Unanivunjia heshima. Unanikosea heshima.
Kwangu mimi ni sawa, ila kwako wewe ni kuvunjia heshima.
Unajua ni mjinga, unajua ni mpumbavu, na utabaki na ujinga wako hivyo hivyo. Pumbavu mmoja we, kenge wa bro, swine, kolo wewe, utabaki na ujinga wako hivyo hivyo.
Huyu jamaa na mke wake wote kama wajawazito.
Mke wangu, hebu achana yule mpuuzi, eh? Tupuzie tu, achana naye.
Najua unamtetea kwa sababu ni mdogo wako.
Sasa hapo namtetea wapi jamani? Eh? Kipi ambacho nimemtetea hapo?
Mbona hujampiga sasa?
Nimpige? Ah, mke wangu, hiyo sio busara bwana. We nyamaza, achana naye. Sawa, achana naye.
Niache bwana.
Nyamaza basi mke wangu. Mke wangu, nyamaza basi.
Niache.
Najua ipo siku utanitazama na kuona moyo wangu.
Oya, sio poa. Leo nimenyosha mwenye.
Na mtero bwana.
Nipita mimi.
Acha bwana.
Sasa toje?
Sasa hapa ndo naanza kumuelewa shemeji. Kumbe tulikuwa tunaishi na mfanyakazi ndani, kumbe kuna mtu mwingine ambaye ni mpishi zaidi yake.
Uone tu chakula kimetoka mbimbi mbwambwa.
Kama vile amepika mvinje msonobali.
Vipi?
Mikono imechoka.
Kwa hiyo unatakaje?
Nataka uache kula unilishe mimi.
Mke wangu, toka asubuhi hapa niekaeka shengesha vitu kibao, nimepambana, nimefanya usafi wa nyumba, nikaamua nipike mpaka chakula mke wangu. Basi naomba hata space kidogo na mimi nile nitulie basi. Eh?
Kwa hiyo wewe unajijali wewe na tumbo lako, alafu mimi na mwanangu
Sawa.
Hey, naomba usitumie hicho kijiko chako, ushajaza mimate yako huko, na hata mswaki wenyewe siku hizi hampigi nyinyi wote, mnanuka midomo muda wote. Tumia kijiko changu.
Sawa.
Alafu sikia, nataka umwambie Dranas aache kula anikande miguu. Mbona mnanitolea macho? Tekelezeni. Hey, vipi? Unakimbizwa? Subiri mtu hata nimeze. Wewe mdogo wako anataka kuniua huyu. Kwani huwezi kufanya taratibu? Ongea na mdogo wako, nitamfunga mimi. Fanya taratibu.
Si ndo nafanya hapa? Au nafanyaje hapa?
Yaani wewe unaniona nikiwa na zulula zulula humu ndani basi unanichukulia poa. Yaani wewe nakufunga dakika 0.
Basi.
Yaani cheza na mimi lakini sio mtoto wangu. Ongea na mdogo wako.
Oho, mama. Yaani mama, hata afadhali ulivyokuja. Kiukweli hii nyumba mimi imenichosha. Mtu paka nakosa haki yangu ya msingi ya kula. Muda wa kula mtu anataka nimuoshe miguu kweli? Yaani nashindwa kula naanza kuosha miguu ya mtu.
Subiri kwanza nikae kidogo.
Ah, hivi vitu vinakera mama, wewe hujui tu. Yaani niko nyumbani utafikiri kama nipo utumwani huko. Niko nyumbani kama niko Misri huko utumwani.
Wapo?
Wao huko chumbani kwao wamelala. Jana yenyewe mimi sijaenda kazini kwa sababu ya mambo yao hayo hayo.
Nenda kaniitie.
Wanakera kiukweli.
Nenda kaniitie.
Sawa. Duma.
Shikamoo mama.
Marahaba. Duma, hembu nipe sababu kwa nini mkeo anaamua kuyafanya haya yote.
Mama, mimi sina utaalamu sana na mambo ya mimba.
Hata kama kuna muda mkeo anamkosea sana mwanangu.
Tena mama sio kunikosea. Kazi hapo hapo. Ananikosea na kunionyesha dharau. Si unamuona? Unamuona? Unamuona anavyoniangalia, si unamuona? Ndio maana mimi nasema huyu na mke wake lao ni hili moja.
Hivi kwa nini umekuwa na roho ngumu kiasi hiko wewe? Hiyo roho umeitoa wapi?
Sawa mama. Naomba nimwombee msamaha mke wangu.
Yaani unamwombea wewe. Nataka aje mwenye hapa kuomba msamaha na sio wewe.
Sawa.
Ameshazisa.
Mke wangu, mke wangu amka.
Kuna nini?
Mama amekuja anataka kukusalimia.
Mwambie nitamsalimia baadaye. Sasa hivi mimi bado nimelala.
Sonia, yule ni mama yangu na amekuja kwa ajili yako ujue.
Nimeshasema nitakuja baadaye. Kwanza umeoga?
Bado.
Ndio maana nasikia harufu ya kikwapa. Hebu nenda ukaoge bwana. Sije nikatapika mimi hapa. Shikamoo mama.
Kwa taratibu taratibu.
Marahaba.
Duma, hilo sio jambo zuri hata kidogo. Haya we Sonia, unavyoyafanya haya yote wasiende kazini, wewe unadhani utakula nini?
Mama, mwambie yote. Sio hayo tu, mwambie yote.
Haya, tueleze, tupo hapa. Kwa nini unafanya vituko kama hivi?
Sasa hivi sijisikii kuongea. Labda baadaye.
Unaona lilivyo na dharau, eti lilivyo na dharau. Unaona alivyo na dharau? Unaona alivyo na majibu mabaya?
Haya sasa, nisikilizeni. Nendeni mkajiandae muende kazini wote.
Hayo ndio mambo sasa.
Hakikisha unawafuatilia jamaa unasafirisha mizigo, okay? Kule ushaniambia umeshaweka magari kwenye container tayari.
Sawa bro, hivi alikuwa magari mangapi? Alikuwa 8, 9. Yeah, alikuwa 9 kama sikosei, 9.
Dramas, naona ushaanza kupoteza kumbukumbu na umakini wako. Yale magari yalikuwa 7. Usichanganyikiwe, bado mdogo sana ujue. Wewe nakaangalia karatasi zako, so kila kitu tumerekodi pale.
Wacha hivi niridhishe basi.
Na sawa. Vipi mke wangu?
Mtoto anakutaka. Nimeshindwa kukaa nyumbani peke yangu.
Sasa mke wangu, tukifuatana fuatana mpaka ofisini, hivi tutafanya kazi kweli?
Kwa hiyo ukinizuia mimi, unataka aje nani? Kama una mwanamke wako mwingine useme.
Sasa hayo yote yametoka wapi mke wangu?
Wewe ndio umeanzisha.
Okay, fine. I'm sorry. Eish.
Sasa Anita na Bless, nataka muelekee bandarini. Kuna mzigo mpya umefika kule. Nataka muende mkaukague. Hakikisheni mnanipa taarifa kwenye kila kitu ambacho mnakikuta kule. Unaelewana?
Sawa sawa.
Msije mkafika kule mkatia dosari yoyote ile. Sitaki kusikia hilo jambo. Sawa? Baada ya kuwa mmetoka pale bandarini, mnapitia kwenye yadi. Hakikisheni mnakagua magari yote mapya yaliyoingia. Kagueni matairi, mnakagua nini? Redio, mnakagua jack, vitu vyote si umeviandika?
Niandika.
Ehe. Kagua afu hakikisha mnanipa taarifa mapema. Tumeelewana?
Yeah, ndio.
Basi mzingatie hayo. Baadaye.
Sawa.
Labda nikuulize Duma, kati ya kazi na mtoto, kipi ni muhimu kwako?
Yeah, vyote muhimu kwangu.
Yaani unalinganisha mtoto wako na kazi? Nilijua tu huna mapenzi na mtoto wako, na akizaliwa tu namwambia ukweli. Unaniangalia nini? Ndo ukweli huo. Halafu kama unipendi si useme tu.
Mke wangu, naomba unipishe nifanye kazi. Please.
Kwani nimekushika mikono? Kuna kitu nakuzuia? Au unaniona kama takataka tu na kuchefua eh?
Sasa sikiliza. Wewe haupaswi kufanya jambo lolote mimi. Nisikilize mimi. Kila kitu tamaliza mimi. Sawa?
Una uhakika?
Wewe nisikilize mimi. Cha msingi usikae mbali na eneo hili. Simu yangu hii moja, unakuja ofisini. Sio ukaenda mbali.
Halafu nishakwambia ukiwa unaongea na mimi usio unabonyeza hivyo vidude vyako vinanipigia kelele.
Mke wangu, kuna document zinahitajika sasa hivi. Ndio maana namalizia kutype hapa niwatumie.
Oh. Kwa hiyo ndo unipigie kelele, unasababisha mpaka tumbo langu linaanza kuuma.
Basi pole mke wangu, pole. Tutype taratibu.
Kwa hiyo pole na kutaipu vinaingiliana nini?
Kwani mke wangu unatakaje? Hutaki nifanye kazi, unasema unatakaje? Mimi sikuelewi.
Twende nyumbani,
Na kazi je?
achana nazo, funga kopo lako hilo. Oh.
Dranas, kuna majukumu muhimu nakuachia. Nataka ukayafanye kikamilifu. Okay? So pale ofisini kwangu ukiingia kwenye kompyuta yangu kuna email nimetumiwa, imewekwa na screen pale. So chukua notebook, anza kunote kitu kimoja kimoja, sawa? Alafu ufuate kitu kimoja kimoja utekeleze.
Sasa kwani unatoka?
Ya, mimi natoka na Sonia mara moja.
Oh, mama Kijo.
Yes, ila sitochelewa kurudi, nitawahi kurudi. Nataka nikirudi nitapitia vyote ambavyo umefanya. Fanya kwa ukamilifu.
Nina shida hiyo.
Mke wangu, hebu toa miguu. Mke wangu, hebu toa miguu.
Sitaki, usitoe miguu yangu hapa.
Mke wangu, hebu toa miguu, tutapata ajali unajua. Hebu toa miguu mke wangu, tutapata ajali. Hiyo mambo barabarani tutakutana na magari bwana. Wewe vipi? Ah.
Unaninyanyasa. Unaninyanyasa mimi na mwanangu kisa hili gari lako.
Wewe unataka tupate ajali, si ndio?
Sitaki, usinisemeshe. Endelea tu kutunyanyasa. Najua humpendi mwanao, najua.
Mke wangu na nini wewe?
Yaani kuangalia hivi, wewe ni wewe una vitu vyangu kabisa. Macho yako hayo unavyoniangalia ni kama nguva ndani ya maji. Midomo yako hiyo, kitabasamu ndo balaa. Nimependa sana staili yako ya nywele, lakini cha mwisho nyama. Unajua nakwambia napenda wadada wenye nyama nyama, ile kama nimeimbiwa mimi. Unajua raha ya nyama ziwe nyingi afu mlaji peke yako. Kwa uzuri wako haukustahili hata kuja kuomba kazi. Wewe ulitakiwa hata nikuweke ndani wewe mke wangu. Sijui unanielewa lakini
Wewe weka pesa mezani, wala huna haja ya kujieleza sana.
kumbe mtu pesa. Sasa ungesema mapema. Mimi nimekaa najimaliza mpaka jasho linanitoka maskini ya Mungu. Kumbe shida pesa.
Ni mfuko wako tu, mi wala hata sina shida.
Dumu, paki gari katikati ya barabara. Nimesema paki gari katikati ya barabara.
Mke wangu, ngoja basi tuongee sehemu ya kutupaki.
Nimesema hivi, paki gari katikati ya barabara. Nini uelewi?
Mke wangu.
Wewe unisikilize, unisikilize, unisikilize. Mna nimeweka miguu hapo umenitoa. Sasa hivi tena lazima upaki gari, hutaki kwa nini? Paki gari.
Hapa siwezi kupaki barabarani mke wangu, nitakuja sheria tutasababisha ajali. Mungu sio muelewa mke wangu.
Najua msikilize mwanao, msikilize.
Ngoja ngoja nitafuta basi usilie. Basi usilie, tutapaki sehemu ngoja.
Paki gari katikati ya barabara.
Sasa mwongea madudu kama hapo mke wangu.
Nimesema paki gari.
Sawa, napaki hapa. Hapa kitu kubaya.
Mimi nimetaka, mimi nimetaka paki.
Ngoja niangalie sehemu nzuri ngoja.
Kama hutaki paki uniache hapa paki.
Nakusikiliza sasa.
Alafu nayo bana tena. Mimi hapo ndo nishamaliza hivyo.
Kwa hiyo tunafanyia wapi?
Wapi tena? Hiyo mechi inapigwa hapa hapa. Linalowezekana leo lifanyike leo. Ngoja ngoja umiza matumbo wewe. Hilo tabasamu ndo nilikuwa nalisubiri kwa hamu. Nipe tena.
Okay, kweli natakurudia. Okay.
Anita, Anita, unasikia kelele huko juu?
Ya, nasikia.
Tayari. Dranas anamnyoosha mtu ofisini.
Anamnyoosha mtu? Kumnyosha ndo nini?
Dranas anafanya mapenzi na ule msichana alikuja kuomba kazi ofisini.
Oh, ina maana Dranas hajaacha zile tabia zake?
Twende ukasikie.
Najua umekuja kuomba kazi, kumbe umekuja kufanya kazi.
Ni kamia mpaka hereni zinadondoka.
Sasa hapo ni sehemu hii. Siku nyingine hii mechi inarudiwa, tunakuwa sehemu yetu ya utulivu. Boya, utaenjoy hata ile utashindwa kupokea. Nakwambia.
Kaka una balaa wewe.
Ah. Au tu round ya pili.
Ah, we inatosha we.
Mume wangu, najisikia vibaya.
Kiongo, wewe usipende kwenda kliniki. Nishakwambia mara ngapi tuende kliniki, tuende hospitali hutaki. Sasa mimba tujifungua hivyo hivyo, sio unajiona sio ni mwana wa Mungu, sio unajionaje, mimi sikuelewa.
Leo kama viko serious sana. Oh.
Sasa mke wangu mimi nifanyeje? Wewe hospitali hutaki kwenda, kliniki hutaki kwenda. So mimi nifanyeje sasa? Eh? Shida yako mke wangu, wewe ni mjuaji wa kila kitu, mbishi wa kila kitu. Mimi si mtani. Mke wangu, hebu angalia kidrana zile anafanya mapenzi na ofisini.
Mimi nakwambia naumwa au unaniambia habari za mdogo wako? Hebu nipeleke hospitali.
Mke wangu wewe.
Washa gari!
Yaani wewe leo unataka nikupeleke hospitali?
Washa gari! Washa gari, nazidiwa, washa gari.
Mke wangu. Sonia. Sonia. Wewe Sonia, hebu acha utani wewe. Sonia.
Mimba yenyewe ya kwanza, lakini kelele kibao. Angelikuwa na mapacha mshenzi yule, sijui kama tungepumua humu ndani.
Mama. Mama. Sonia kazimia hapa. Nampeleka hospitali.
Nini? Hospitali gani?
Drana. Mke wangu Sonia amezima kwenye gari. So yeah, so namwaisha hospitali. So hakikisha kila kitu kinakuwa sawa hapo ofisini, alafu mpitie mama uje naye hospitali. Hospitali ile ile ambayo tunapewa matibabu. Sawa eh? Hakikisha kila kitu kinakaa sawa Drana, okay? Sonia mke wangu. Sonia, you will be okay. Okay? Utakuwa sawa. Oh, endesheni gari basi. Ah. Oh, mimi na mgonjwa mjue. Mke wangu utakuwa sawa Sonia. You will be okay. Okay?
Unasikia Brace?
Ndio bosi.
Katika vijana wote, namaanisha wafanyakazi wote, wewe ndio unayekuamini kuliko wote.
Sasa.
Nataka nikuachie majukumu hapa, lakini usipitishe kitu chochote kile. Namaanisha hivi, usisaini jambo lolote lile. Tunaelewana?
Nakuelewa bosi. Kwani bosi unaenda?
Nani? Nataka kwenda hospitali. Yule mama kijacho wa Duma, si unamkumbuka yule?
Ndio.
Amepata matatizo kidogo, amesema amezidiwa. Kwa nataka niende hospitali kwenda kumcheki pale.
Okay. Poleni sana.
Shapoa. Jukumu lako ni hilo moja, usisaini jambo lolote lile. Unaelewana?
Nimekuelewa bosi.
Pole sana binti yangu Sonia, kutoka kwa mimba sio mwisho wa uzazi dada. Umenielewa mwanangu? Ila cha kuzingatia, endapo kama utajaliwa kupata ujauzito mwingine, jitahidi sana kuhudhuria kliniki kwa wakati. Sijui unanielewa mamangu? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kule kliniki ndio sehemu salama kwako na mtoto. Na vizuri zaidi, ningependa uende wewe na mume wako muhudhurie kliniki. Unanifahamu mamangu? Unanielewa binti yangu eh? Lakini pia mama yangu, unapokuwa mjamzito kutokuhudhuria kliniki ni mbaya, kwa sababu kuna magonjwa kama shinikizo la damu, kuna presha, vinaweza vikatokea. Sijui unanielewa? Ili kuepukana na haya, inabidi uzingatie sana lishe bora, ambayo mara nyingi sana mtaalamu wa afya huwa anapendelea kutoa hayo maagizo. Duma, Dranazi, mngependa kujua mambo yatakayomweka salama mama na mtoto?
Ndio.
Basi hudhurieni kwenye kliniki zilizo karibu yenu, mtajua haya yote. Sawa?
Tumeelewana.
Ila pole sana mwanangu, pole.
Asante.